Tukiwa bado kwenye riadha, mtazamaji, ulimwengu wa riadha utalazimika kusubiri zaidi ili kujua uamuzi wa adhabu atakayopewa mwanariadha Rita Jeptoo kufuatia matumizi ya dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita. Kulingana na kamati kumradhi inayohusika na masuala ya afya, uamuzi huo uliahirishwa ili kutoa fursa ya kufanyika kwa uchunguzi zaidi. Lin Wachira ana taarifa zaidi.
Bingwa wa mbio za Boston na za Chicago Rita Jeptoo aliwasili katika ofisi za chama cha riadha nchini mapema Alhamisi, huku kwa hamu na gamu wengi wakisubiri uamuzi wa kamati ya afya ya shirikisho la riadha nchini. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria mkutano huo ulioendelea kwa siku nzima hadi giza kuingia. Hatimaye mkutano ulikamilika, lakini Jeptoo hakusema lolote na waandishi wa habari waliomsubiri kwa zaidi ya saa 9. Mapema Alhamisi, meneja na kocha wa zamani wa Rita Jeptoo, Federico Rosso na Claudio Berardelli walihudhuria kikao hicho na wakajiondolea lawama, huku wakisisitiza kuwa tayari wamekatiza uhusiano na Jeptoo.
I stop any relation with her when she get positive. I have nothing to do with doping, with this. And
Was affected, but when you know what you're doing and you are in peace with yourself, I mean, probably only there is only one person who can judge us, you know who.
Baada ya kikao cha Alhamisi, kamati ya afya ilidokeza kuwa uamuzi wa adhabu atakayopewa Jeptoo huenda ukasubiriwa kwa muda.
We cannot say that anyone has spilled any beans, but what we can confirm is that we have a lot of information. Information at this point is not conclusive. Once it's conclusive, we'll be able to communicate in black and white.
Kwa sasa hatma ya kesi hiyo itaendelea kusubiriwa, huku masuala ya muda wa marufuku atakayopata Jeptoo yakiangaziwa zaidi.